Era oba obuweereza babakoba ki?
Huduma.
Huduma ni ministry.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama Yesu yeebazibwe.
Wakorintho wa kwanza 12:5.
Abakolinso ekisooka 12 olunyiriri olwokutaano.
Soma mtumishi.
Neno la Mungu nasema tena, pana tofauti za huduma na Bwana ni yeye yule.
Yes.
6. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Sasa huduma ni nyingi na anayetenda kazi inamaanisha ndiye msimamizi wa hizi huduma zote.
Nti n'oyo omutandisi w'obuweereza n'aba ayemererawo ku lw'obuweereza obw'obutaala.
Huyu anayetenda kazi
Oyo akola omulimu
ndiyo mwenye hiyo huduma.
era ni mwene buweereza obwo.
Ukiwa mchungaji
Lw'oba musumba
ambayo hiyo ni ofisi ya uchungaji,
ng'oli mu ofiisi eyo ey'obusumba,
ujue kwamba hiyo huduma imetoka kwa Mungu.
nti oidhi oti obuweereza obwo buva wa Katonda,
Hiyo ofisi imetoka kwa Mungu.
nti ofiisi eyo eva wa Katonda.
So haikufaidi wewe, inafaa imfaidi yule mtu wa Mungu.
Tegulumiza iwe, aye yenda eweesa ekitiibwa ole Katonda.
Kwa hivyo kwa wale watumishi ambao wanatarajia kujenga nyumba, kupata magari kupitia huduma,
Kale bale abaweereza abalindiriire okufuna emotoka, kuzimba mayumba nga bye balindiriire,
unafanya mistake kubwa sana.
muba mukozeemuku ensobi nnene ino,
Kwa sababu huduma iko pale
kubanga obuweereza buli ole
ni kwa ajili ya nini hii huduma?
ni lwa nsonga ki obuweereza obwo.
Unajua sisi tulibadilisha kwa sababu huduma tulizonazo au tunazofanya nazo
Obuweereza buno era bwe tukola nabwo obwo bwa mu nsi muno.
ni za dunia hii. Kwa hivyo hizo huduma ni za kutunufaisha na kutufaidisha wenyewe.
Kale obwo obuweereza bwa kutubaaza na kutufuusaaku ife beene.
Ndio maana pesa wanazotoa zote zinaenda kwa mchungaji
Kyova sente dhe batoola dhija wa musumba,
na mchungaji anagawana na askofu.
ate omusumba yagabana n'omulabirizi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama Yesu yeebazibwe.
Lakini hii huduma ya kiungu
Aye buno obuweereza obwa Katonda
ambayo Bwana mwenyewe anaiachilia kwetu
nti oyo mwene bwe yabutulekulira ife,
inafaidisha ufalme wa mbinguni.
nti bugulumiza oba buweesa ekitiibwa obwakabaka bwa Katonda.
Sasa unafaa kuelewa ya kwamba
Kati oteekwa okutegeera nti
ukitoa pesa kanisani,
bw'otoola ssente mu kanisa,
hilo halifurahishi Mungu,
eryo tikisanusa Katonda,
linafurahisha mchungaji.
kisanusa musumba.
Ukisoma hii Biblia vizuri,
Bwe tusoma Bayibuli bulungi, Bayibuli ekoba
Biblia inasema malaika mbinguni hufurahi
nti bamalayika mu igulu basanuka
wakati mtu akitoa kanisani. Alright?
nti omuntu bw'atoola mu kanisa. Kituufu?
Wachungaji, ni ukweli?
Abasumba n'ebyo kituufu?
Na huwa tunaambia nini kanisa?
Aye batukoba ki ife kanisa?
Hasa tukifika pale kwa kutoa, tunaambia watu nini?
Bwe tutuuka mu kiseera eky'okutoola, tukobera tutya abantu? Mutoolere Katonda.
Tunasema mtolee nani?
Nti mutoolere ani?
Toa sadaka.
Toola ekiweebwayo.
Ili ufanye nini?
Mw'osobola okuweebwa ki? Kwiyewale.
Pesa mtu akitoa kanisani asifikirie anamfurahisha Mungu.
Muna bw'otoola ssente mu kanisa otalowooza oti osanusa Katonda.
Kitu kinachomfurahisha Mungu
Ekintu ekisanusa Katonda
na chenye maana mbele za Mungu
era nga kya mugaso mu maiso ga Katonda
ni mtu akitoa maisha yake kwa Bwana,
n'omuntu atoola obulamu bwe ku lwa Katonda,
kwa sababu Bwana pia alitoa maisha yake.
kubanga ni Mukama yena yatoola obulamu bwe ku lulwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama Yesu yeebazibwe.
Kwa nini tunatoa maisha yetu, miili zetu kwa Bwana?
Lwaki ife tutoola obulamu bwaife n'emibiri gyaife ye Katonda?
Kwa sababu tuliingia maagano na Kristo Yesu
Kubanga twayingira mu ndagaano ni Kristo Yesu
aliposema, nikifa nyinyi mtafanya kazi niliyoagizwa kufanya,
nti era yakoba nti bwe nfa imwe mwidha kola omulimu ogwabateekebwawo okukola.
na tukasema ndiyo
Twakoba tuti weewaawo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama Yesu yeebazibwe.
Tunaelewana watumishi wa Mungu
Bana tukirizanya kweta abaweereza ba Katonda Abali ghano.
wenye tuko hapa? Pesa unazotoa kwa askofu wako au kwa mchungaji
Esente dho ly'otoola eri omulabirizi wo oba eri omusumba wo
hazibadilishi nafasi yako na Mungu kwa namna yoyote.
yizira mu ngeri yonayona gye dhikusembeza oba okukusabisa ni Katonda wo.
Kinachobadilisha tu ni kugeuza akili na nia zako.
Ekyo ekireeta okukyusa n'okukyusa ebirowoozo byo n'enkola yo.
Biblia inasema ukiamua kufanywa upya kwa kubadilishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama Yesu yeebazibwe.
Kati ya mwalimu au daktari kanisani pamoja na mjane, nani sana sana anaweza kuwa treasurer kwa hao watu wawili?
Nti ku bantu abo basomyemu, nani asaana okuba omughanika mu kanisa? Omusomesa, omuvubuka?
Mwenye anafanya kazi na mwenye hana kazi kanisani.
Oyo akola omulimu Oyo akola omulimu n'azira mulimu.
Yupi anaweza kuwa kusimama katika nafasi ya treasurer?
Nani asobola okwemerera mu kifo mu kanisa
Eh? Wote tunachagua kulingana na mwenye anafanya kazi.
Balonda okusinziira n'oyo alina omulimu.
Kwa nini?
Lwaki? Asobola okutwalaku ebingi oba asobola okutwala yaizaawo.
Haleluya.
Amen.
Huyo ana uwezo, mfanyakazi ana uwezo wa kutoa alafu anarudisha.
Oyo alina obuyinza obw'okutoolawo ate yaizaawo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama Yesu yeebazibwe.
Akitoa hizo pesa
Ng'atoola sente ezo
na aone tu njia yenye ataweza kurudisha hiyo pesa
ng'alina enjira esobola okwizaawo sente ezo
ni kuhusika katika dhambi fulani.
n'okuba ng'agiye ku kibi ekindi.
Akirudisha unakubali au unamfukuza?
Nti awo bw'aba ayiziiza aba akoze atya gy'oli?
Kiku?
Ati bwana huwa anakufurahisha, huo ni mchungaji ndiye anasema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes.
Mwenye hana pesa akiwa na deni sana anahama kwa kanisa.
Oh.
Kumbe mnatumia mbinu nzuri.
Bwana mukozesa nkola nnungi.
Hiyo mbinu inakubalika.
Mwene eyo enkola eyo ekuweesa omukisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama Yesu yeebazibwe.
Akihama kanisa ukimshtaki anaweza tetemeka akauza kitu akaleta.
Bw'ava mu kanisa osobola okukola yakakodyo yatengeta yatunda eyaiza sente.
Tena huyo kula pesa za kanisa wanaogopa sana.
Ate abo okulya sente dh'ekanisa batya ino.
Mjane anaweza lala njaa na pesa nyingi sana sana nyumbani.
Ayinza okusula endala ng'ate alina esente enyingi ino.
Huyu ukimpeleka kotini na yeye anaonana na magistrate kando, anamwambia maliza tu mambo yako. Sasa pia anaona pesa. Kwanza pasta, wewe kabla hujanidai hizi pesa, kuna siku ulikuja ukakopa 5,000, ulirudisha? Unaanza mabishano hapo.
Awo mutandika okuwaanyisaganya ebigambo kubanga atoire sente 5,000 aye tayiziiza. Yeah. Anasema vile ulikula pesa hiyo ulirudisha, sasa wacha na mimi nikule hii.
Inakuwa draw kwa kanisa.
Mubanga mwagayaga kati.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama Yesu yeebazibwe.
Kikubwa ni hiki, watumishi wa Mungu.
Kiki kino abaweereza ba Katonda?
Kanisa lililosimamishwa kwa ajili ya pesa,
Nti okwemerera okwo kw'esente,
ni pesa tu zitaimaliza hiyo kanisa.
nti esente eyo obutadhimalawo mu kanisa.
Mchungaji mwenye alisimama kwa uchungaji kwa sababu ya pesa,
Omusumba eyemererawo mu kanisa olw'esente,
hizo hizo pesa ndizo zitakazomtoa kwa uchungaji.
era esente ezo nedhidha okumutoola ku buweereza.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama Yesu yeebazibwe.
Kitu kikubwa ni
Ekintu
Nasema,
Waefeso 4:11.
Abeefeso 4:11.
nani alitoa wengine kuwa mitume
Nani alitoa wengine kuwa mitume?
Nani eyatoola abandi okuba abatume?
na wengine kuwa manabii
Nani huyo ambaye anawatoa wengine kuwa mitume?
Nani eyatoola abandi okuba abatume abandi banabbi?
Ni Kristo.
Ni Kristo.
Nataka ujifunze kitu, mtumishi wa Mungu, siku.
Ayenda oyegana ekintu omuweereza wa Katonda.
Haleluya.
Aleluya.
Watu kuwa mitume na wengine manabii, hivyo hivyo hivyo.
Oyo n'abatuma era n'abafuula okuba abatume oba bannabbi.
Na hapa duniani
Wano mu nsi
maaskofu pia wanafanya hivyo hivyo.
Bano abalabirizi bona bakola batyo batyo.
Nani anaamini hivyo na ameona?
Nani akkiriza ekyo ng'abalabirizi bona bakola batyo?
Wanafanya hivyo.
Bana bakola batyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama Yesu yeebazibwe.
Wameongezewa wengine. Unajua sasa tofauti ya wale wanachaguliwa na Kristo,
Oyo balaba abalondebwa ni Kristo.
askofu ukiamkia kwake asubuhi na umpee tu pesa fulani na anasema ongezea.
Nti nga situka omulabirizi ng'akoba sente.
Lakini huyu tunayezungumzia, yeye hana namna yoyote ambayo unaweza ukapita au ukaenda huko asubuhi ukamuhonga.
Oyo ye twogeraku azira ngeri yonna yabita ng'ali kwida ati oba ye ng'aliyo kyakobaku.
Yeye hataki kujua kama wewe ni maskini au tajiri,
Ye talina kutegeera oba iwe oli mwavu oba oli mugaiga.
bora wewe ni mtakatifu.
Aye ekyayenda obe mutuukirivu.
Ukiwa mtakatifu na anakufanya kuwa mmoja, anakupea moja kati ya zile huduma tano.
Nti ye kati oba mutuukirivu, abonera ddala ng'oli mu layini entuufu ey'okuba n'obuweereza obutaano.
Ukiwa mtakatifu, tumeelewana watumishi wa Mungu?
Twekirizanya abaweereza ba Katonda.
Yeye hachagui vile akili yake au fikira yake inamwelekeza,
Era ajja kuba n'endowooza ye n'entegeera ye ekukulembere.
anafanya hivyo kulingana na vile Roho aliye ndani mwako anamwambia au kumshuhudia.
Awo akola nga omwoyo we ali mu ye bw'amukulembera okukola.
Tumeelewana?
Twikiriza ino.
Baadhi ya askofu wanafanya vile hata wengine bibi zao wanasema nyumbani.
Nti abandi bano abalabirizi bakola nga abakazi baabwe bakola nga tibaikiriza.
Anasema, alisema huyo mchungaji vile namuonaga na damu yangu inamkataa.
Nti nze oyo bw'omubona n'omusaayi gwange gumwenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Abaweereza ba Katonda twikira.
Watumishi wa Mungu tunaelewana?
Abaweereza twikiriza nnyo.
Soma mtumishi wa Mungu, soma pastor.
Muweereza wa Katonda musumba soma.
Anasema
Soma.
wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu.
Ehe.
12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata
Unasikia, hiyo ndio kusudi ambalo Kristo anatuita tufanye kazi, kwa kusudi la kuwakamilisha.
Ekyo ekigenderera Kristo kye yatwetera ekigendere ekyokutuukiriza ekyo.
Kumkamilisha mtakatifu ni apokee neema ya kwanza na apokee neema ya pili. Hapo amekamilika, unamwambia nenda kwa amani, jitegemee sasa, mtegemee Mungu, fanya vile amesema. Kwa heri, tutaonana, tusipoonana hapa duniani tutaonana mbinguni. Ukiwa mwaminifu.
Atuukire n'oyo ng'atuukire mu kiketezo ekisooka era ni mu kyokubiri yatuukiriza ng'alindiriire nti ku nkomerero twidha kubonagana ni Kristo eyo mu igulu. Mukama Yesu yeebazibwe.
Tunaelewana?
Twikiriza nnyo.
Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu
Nti olw'ekigendererwa n'okukakasa oba okutuukiriza abatuukirivu
wote. Kabla ya kumjua Kristo hatukuwa tumekamilika.
Bwe twali tunategeera Kristo nga titutuukiriire.
Bwana akaamua akamtuma yule mwaminifu aliyemwamini na ujumbe wa kweli, akamwambia nenda ukashiriki nao.
Mukama yasalawo yatuma ole atuukiriire ng'alikoba ati jja osinkane nabo okolagane nabo.
Aliposhiriki nasi,
Bwe yasinkana niife,
na sisi sasa hivi tumekuwa waaminifu,
kati twena bwe tuba abaikiriza,
tunashiriki na nyinyi.
era twena tugabana niimwe.
Nyinyi mkitoka hapa, kuweni waaminifu, mwende mshiriki huu ukweli na wengine,
Mwena bwe muva ghano, nga mwikiriza, mwena mugyeyo musinkane mugabane ku n'abandi,
pasipo kuangalia dini yao ni gani, shiriki nao.
Ng'oza kulingirira idiini yo n'ebiriga, wabula kungaana nabo obeewo ky'obawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu Kristo yeebazibwe.
Nani ameelewa ofisi?
Nani ategeire ofiisi?
Haleluya.
Haleluya.
Hii ofisi haulazimishi kukawa ndani yake.
Nti eyo ofiisi tokakibwa kuba munda yayo.
Hii ofisi ukinyenyekea tu,
Ofiisi eyo kasita oikaikana n'ogonda,
na Bwana anaanza kujionyesha ndani mwako.
nga Mukama atandika okugiraga munda yo.
Biblia inasema katika Yakobo
Bayibuli ekoba okuva mu Yakobo
ya kwamba Bwana huwapinga wenye kujiinua.
nti Katonda ayisaawo abeesitula.
Ukisimama mahali na useme mimi ni mchungaji Philip Khaemba nimejiinua,
Iwe okwemerera n'okoba nti nze Pasita Philip ki, oba oli kwesitula,
na Bwana anaahidi kufanya nini?
nga Katonda atandika kukwisa.
Lakini huku kukushusha huwezi ukajua kama ulishushwa na Mungu.
Aye ng'okukwisa toyinza kutegeera oti siibwa na Katonda.
Unaweza hubiri tu, unaweza fanya kila kitu,
Oyinza okubuulira, oyinza okukola byona byona,
lakini ulishushwa na Bwana.
aye kumbe Musengwa Katonda yakwisa ghansi.
Dalili ya kwanza,
Engeri eyindi
wagonjwa hawaponi tena.
nti abalwaire tibawona.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama Yesu yeebazibwe.
Injili uliyokuwa unahubiri sasa hivi umeongeza kapilipili ndani.
Enjiri ye wabuuliranga kabiri awo oyongeramu ku kakamulali, mwene otaamu oyongeramu kakamulali.
Niko na majambazi kwa hii kanisa. Mungu anasema hamtolei, ninyi ni majambazi, wezi. Hawa ni Kristo aliwanunua kwa damu yake. Wewe ni nani unawaita majambazi?
Iwe oli kweta bale abalala niiwani nga oti Katonda ali kubeeta atyo, niiwani nga Katonda nga ali kubeeta.
Shida sio yao, shida ni wewe.
Ekizibu ti kyabwe, ekizibu niiwe mwene.
Wewe mwenyewe ndiyo nini? Ndiyo hiyo shida.
Iwe mwene niiwe ekizibu.
Kwa sababu ulijiinua, nini kikakupata? Ukashushwa.
Kubanga mwene weesitula, Katonda yakwisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu Kristo yeebazibwe.
Mara nyingi kujiinua sio lazima wewe mwenyewe ujiinue. Mtu anaweza tokea kando na akasema, wewe umefika kuwa pastor bwana, wacha mchezo.
Ate olundi bana tiweesitula mwene, aye galiwo bale abakuwaanagana ate otuuse kuba paasita iwe.
Penye umefika hapa unatosha kuwa askofu, acha kutegemea mtu.
Mulabirira iwe otuuse nakuba mulabirizi.
Mjini
Galiwo ensi eroboozi ery'ensi,
na kuna sauti ya Mungu.
gaba n'eiroboozi erya Katonda.
Yesu akasema, ole wenu mtakaosifika na watu, kila wakati mnapata sifa.
Yesu yakoba, buli saawa ng'oyendebwa b'abantu, oyendebwa oba otenderezebwa n'abantu,
Akasema maana ilifanyika hivyo
kubanga kyakolebwa kityo,
kwa baba zenu wakati manabii wa uongo walikuwa wanapita kwao.
kyakolebwa kwolwo ku babaaba baimwe ab'obulimba bwe baali bababitaku.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Bana twikiriza abaweereza ba Katonda, nga twikaikana, Katonda aidha atusitula.
Tukinyenyekea, Mungu atatuinua. Anatuinua kwa njia ipi?
Aidha atusitula mu ngira ki?
Tujitoe kwa vyeo,
Nga twetoolawo ife beene,
tuache kufuata vyeo, tuanze kumfuata Kristo.
tuleke ebyo ebyekitiibwa, tutandike okugobera Kristo.
Ukimfuata Kristo, upende usipende, cheo kitakufuata tu.
Bw'ogobera Kristo, oyenda toyenda, ekitiibwa kidda kugoberera.
Tena hautalazimisha watu wakuite,
Era toidha kukaka bantu kweta,
hautalazimisha watu wakuite.
toidha kukaka bantu kweta.
Roho Mtakatifu ndani yako na ndani mwa hao watu
Omwoyo Omutukuvu ali mu iwe n'ali mu bantu abo
atawasukuma, utapata hilo jina.
aidha abasindika paka boogere eriina eryo.
Sio wewe mwenyewe kujitangaza.
Ti iwe mwene kwerangirira.
Kila ambacho unasema nao, haswa katika hizi siku za mwisho,
Kino ky'okoba iwe nti n'enaku ed'enkomerero
itafanya watambue ya kwamba
nti kitetaka bategeere nti
wewe ni mtu fulani na uko na moja kati ya hizo huduma tano.
ng'ate mu butuufu mu bantu abo olimu n'obuweereza obutaanu.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Twikiriza abaweereza ba Katonda.
Wengi tunajisukuma tu kwa
Ikobere tusindikibwa n'abaana.
Nilikuwa naambia watumishi wa Mungu,
Yali akobera abaweereza ba Katonda
hata ile sehemu unayosimama ukihubiri,
nti n'ekifo ky'oyemera ng'obuulira,
kama hukumbuki siku moja Mungu akikwambia utakuwa unahubiri hapa,
nti woba tojjukira lunaku lulala nga Katonda yakoba nti olibuulira awo,
haukumbuki hata mkikutana na Mungu akikwambia hilo,
toidhukira waire Katonda ng'akoba mu lukuŋŋaano.
nenda kwa magoti uombe,
Ja ofukamire osabe,
uulize Mungu, ni hapa ninahitajika kuwa au nimejiweka mwenyewe?
buuza Katonda, wene wene ekifo kye ndi kuweerezaamu kino ni kye wankoba oba neetaawo bwete?
Ukijiweka mahali ambapo Bwana hajakuweka, unajiletea laana.
Munange bwetaawo mwete nga Yesu Kristo teyakutaawo, oli kwereetera kikolimo.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Twikiriza abaweereza ba Katonda.
Sio wewe unaambia Mungu vile anafaa kufanya kazi,
Ati niiwe okobera Katonda nga bw'asaanye okukola omulimu,
ni yeye anakuambia vile unafaa kufanya kazi yake.
niye akukoba nti osaanye okukola omulimu gwange.
Hakuna cha kusema Bwana, nilijipata hapa na hapa ndio ninafaa kuwa.
Ati kukoba oti Mukama ndiwo era wano we wantuuka era ghendi, ti niiwe omukoba.
Sio kusema Bwana, sasa watu tayari wananiitanga mchungaji, tena tuna cancel hii atuanze kuniita usher. Sio kusema kwamba Bwana, huku nje watu wamezoea kuniita mchungaji, hii cheo unanipea ni kidogo sana.
Muna leero ninge abantu banatera okundeta musumba, aye leero bana ii niwe ndikubona ndi oti nswala muzira mulamwa.
Kwa mfano, mchungaji yupi ambaye anaweza kubali kuwa mwalimu wa Sunday, Mungu akimwambia uwe unafundisha watoto?
Ndowooza balikoba nga Katonda yakoba nti oli kusaanye kuweereza abaana bato.
Hao wenye wanainua mikono wame experience ugumu yenye uko kwa uchungaji, ndio maana wanataka
Abo abawanika emikono baidhi obuvunaanyizibwa obuli ku musumba.
Nyinyi mshaonja, lakini mwanzoni wangewaambia kati ya walimu wa watoto na uchungaji, mngekimbia uchungaji.
Aye era nga babakoba oti bana ghagati w'omusumba n'omuweereza ow'abato, aye edukira ya busumba, aye eno y'abato.
Now having learned from experience, we are raising our hands tena haraka sana.
Awo bannange bwe twafuna okutegeera emikono gya waigulu mbi.
Kwa sababu umeumia sana kwa kujiweka hapo kwa uchungaji.
Omwana kati saawa eno kiguma okwetaawo okuba omusumba, mulimu mugumu.
Ukitaka kujua kama umejiweka mahali,
Okwenda okumanya nga weetagala,
piano ni wewe unaunda au kununua,
ebyuma niiwe enanga niiwe oteekwa okugula, ebyuma,
mitambo, kila kitu kwa kanisa,
buli kintu kyonakyona, butebe,
vyote vimekuangalia wewe
ebyo biringiriire iwe musumba.
na unashindwa. Ndio maana kusema nani anaweza kukubali kufunza watu, unainua mikono.
Aye nga bwe tuba ni baani nga tuwanika mikono.
Sababu unaangalia huo mzigo wenye uko hapo.
Nga toli mugugu.
The thing is, hii mizigo yote yenye hao watu wako nayo
Aye emigugu abantu abo bonabona gye balinayo,
ikija kwangu, mimi niko na mahali pa kuielekeza.
ng'ediida yendi,
Nendeni, pelekeni huko. Yeye ndiye alisema njooni kwangu, sio mimi.
iwe nze abandi ye batwala kubanga ole neyakoba ati mwide yendi abalina emigugu.
So akifika kwangu na mdirect
Kasita nze bala emigugu bagireeta yendi nga mbalagirira.
kwamba bado uko na mwendo wa kuenda.
Eyo okalina olugendo y'okujja muna otaataamu migugu gyo.
Akifika hapa, kama kuna mzigo wa dhambi fulani,
Bw'otuuka ghano, oba olina omugugu ogw'ekibi ki,
sio kuanza kusema tunabebeka madhabahu ya usherati.
nze tikwa mbu ekifo ky'obwenzi.
Kusema kweli, huu mzigo
Bankoba nti omugugu ogwo ninze tigusobola, wabula bona olugendo, oluguudo lulwo.
hata na mimi siuwezi. Ni kumfundisha amjue Baba na Kristo.
Kumusomesa ategeere Baaba.
Step by step utaona usherati unaisha.
Kitundu ku kitundu nga bw'oyega.
Lakini ukienda kwa kanisa lingine wanaishi kukemea, tena umepatikana na
Aye bw'ojja mu kanisa eyindi batandika tukoba omwoyo gw'obwenzi tukoba.
Anyway, wacha tena tuendelee.
Kabiri nga bakola era nga bakoba.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu Kristo yeebazibwe.
Pastor Paul, umeelewa?
Buti tutegeire.
Tumeelewa watumishi wa Mungu.
Tutegeire abaweereza ba Katonda ekyo kye tuteekwa okukola.
Kazi Kristo alituweka tufanye ni kuwasaidia hawa watumishi wa Mungu wajue alipo Baba
Kuyamba abaweereza ba Katonda abo bategeere Baaba.
na ajue Wajue Kristo.
Bategeere Kristo.
Wakishajua Kristo, wajue Kristo anataka nini,
Bwe bategeera Kristo, bategeere Kristo ayenda ki,
nayo mapenzi ya Mungu kwao ni nini.
n'okwenda kwa Katonda ye bali niki.
Wakishajua haya mambo yote,
Bwe bamala okutegeera ebyo byona byona,
hakuna kung'ang'ana tena.
aye ezira awo kulwanagana na bintu.
Kama ni pesa, hakuna kuwahubiria tena ndio watoe.
Oba sente tikubabuulira nti mutoole sente.
Wanapokea Roho Mtakatifu.
Baweebwa Omwoyo Omutukuvu abo.
Sasa ni Roho anawaongoza wapi pa kutoa na sehemu ipi.
Kati Omwoyo Omutukuvu n'abakulembera nga kutoola n'ebintu ebindi.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu Kristo yeebazibwe.
Neema ya pili inakuja na ofisi pamoja na kipawa.
Nti ekisa ekyokubiri kiida mu ofiisi n'amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu oba ekirabo eky'Omwoyo Omutukuvu.
Kipawa cha Roho Mtakatifu.
Nti ekirabo eky'Omwoyo Omutukuvu.
Sasa ukiwa na hiyo ofisi
Kale bwe tuba n'ofiisi eyo
au huduma, kati ya moja kati ya hizo huduma tano,
oba obuweereza obwo, nti ghagati ag'obuweereza obutaano,
moja kati ya hizo huduma tano,
nti ghagati w'obuweereza obwo obutaano,
Mungu anakuamini pia na karama au kipawa cha Roho Mtakatifu.
kati Katonda akuwa obuvunaanyizibwa obw'Omwoyo Omutukuvu ku birabo ebyo ebitaano.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu Kristo yeebazibwe.
Sasa tukikutana,
Kati getusisinkana, iwe oli musumba,
wewe ni mchungaji, hiyo ni ofisi ambayo Mungu alikuweka.
eyo ofiisi Katonda yakutaamu.
Mimi ni mwinjilisti,
Nze ndi mubuulizi wa njiri,
hiyo ni ofisi ambayo Bwana aliniweka.
eyo n'ofiisi Mukama yantaamu.
Na mwingine ni mwalimu, mwingine ni nabii,
Ate owundi musomesa, owundi nabbi,
na tunakuja wote pamoja.
nga
Tunakuja wote pamoja.
twena twena twidha ghalala.
Tukija wote pamoja, tutafaidisha hao watu,
Bwe twidha twena twena ghalala, twidha kutuukiriza oba okumaliza abantu abo, twidha kutuukiriza abantu abo, twidha bangi kubatuukira mu ngira ki?
tutawakamilisha hao watu. Tutawakamilisha kwa njia ipi? Mimi ni mwinjilisti.
Nze ndi mubuulizi wa njiri,
Hebu tusimame watu, simama mtumishi, Pastor Nick simama, na mtumishi simama nyuma.
twemereze omubuulizi, omusumba.
Sasa hawa watu tulivyo hivi, mtumishi njoo mbele.
Kati nga bwe buti mwidhe embere,
Tuanze kuhesabu tu:
tutandike okwebala: mutume, nabii, mubuulizi w'enjiri, omusomesa n'omusumba.
mtume, nabii, mwinjilisti, mwalimu na mchungaji. Na hao ndio watu tunahudumia.
Nti abo n'abantu betuweerezaamu.
Niambie kanisa lenye liko na watu kama hawa sasa hivi.
Nti nkoberaku ekanisa erina abantu ng'abo bati bataano ng'ekanisa eyo erimu abantu ofiisi dhino edhitya,
Iko na ofisi tano. Hizo ofisi zote zinafanya kazi kwa ajili ya hao.
dhoona dhoona dhikola omulimu ku lw'Abakristaayo.
Inua mkono kama unaweza pata.
Woba ng'oli n'ekanisa yo erimu ebirabo bino ebitaano.
Saa hii kanisa la sasa liko na watu wangapi?
Saawa eno ekanisa ya buti erimu abantu bameka?
Mmoja anaitwa nani?
Mulimu ba musumba yenka, mulimu musumba, nabbi babaamu aba wakubiri.
Mchungaji, right? Kwa hivyo tuko na mmoja kati ya wangapi? Watano.
Mu bataano tulimu n'atya?
Na mwanafunzi akipata moja kwa tano, amepita au ameanguka?
Iwe bw'oyagala mulala nga musomesa kwaba abataano, aba abise oba agwire?
Kwa hivyo kanisa lenye liko na moja kwa tano yote limefanya nini? Limelala.
Kale ekanisa esaana okubamu abantu abataano, kale erimu mulala, eyeeba egwire era etendwike.
Tumeelewana?
Twikiriza ye.
Kwa sababu hizi huduma zote
Kubanga obuweereza buno obutaano
zinafaa ziwe zinafanya kazi kanisani.
dhisaaniire okuba nga dhikola omulimu mu kanisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Mukama yeebazibwe.
Shida ambayo huwa inatokea ni hii.
Ekizibu ekiba ni kino,
Mchungaji hapa
omusumba oyo
ndiye anaombea wagonjwa na waponi, kwa sababu hayuko sure na kipawa chenye Mungu alimpea.
nti omusumba ono asabira abantu bawona kubanga ekirabo takitegeera bulungi Katonda kye yamuwa.
Tena ndiye yeye anaombea wenye wametoa pesa ili wabarikiwe.
Ate era n'asabira abantu abatwaire sente baweebwe omukisa. Mulala oyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Biblia inasema pepo ukilipika leo liondoke,
Bayibuli ekoba nti Bayibuli ekoba nti omuzimu gugobebwa olwaleero gwaja.
pepo ukilipika liondoke,
Ogukuba ne gujja,
Pepo mmoja akiondoka,
omuzimu omulala bwe gujja, baira bameka?
wanarudi wangapi?
Musanvu.
Wanarudi ngapi?
Baira musanvu.
Anarudi na wengine saba wabaya zaidi.
Baira n'abandi musanvu ate ababi einho.
Huyu peke yake bado ndiye anafaa apambane.
Oyo yenka nga tasobola kati aira na musanvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu Kristo yeebazibwe.
Ni kwa nini tunahitaji hizi huduma zote tano katika nyumba ya Mungu
Lwaki twetaaga obuweereza buno obutaanu mu nnumba ya Katonda y'ekkanisa oba mu buweereza?
au sehemu ya ibada? Kwa sababu
Kubanga
hawa wote japo kuwa wana huduma, lakini hizi huduma ni tofauti tofauti.
nti lwakuba abo bonabona baweereza, aye ekirungi kyabyo obuweereza bwa ndhawulo.
Lakini msimamizi wetu hapa sio askofu, ni Kristo Yesu.
Aye omukulu waibwe oba ayemererewo ti mulabirizi, aye ni Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu Kristo yeebazibwe.
Tukisimama hivi, mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji, mwalimu,
Bwe twemerera tuti, omutume, omunabbi, omubuulizi w'enjiri, nani n'omusumba,
vile tuko hivi wote
nga bwe tuli tutyo twentwena,
tuko kwa ajili yenu.
tuliwo ku lwaimwe.
Nani hapa ni kiongozi wa mwingine?
Nani ghano omukulembeze wa mwine?
Mwenye ako juu yetu.
Oyo ali ghaigulu ghaife ono atukulembera.
Na yeye ni nani?
Oyo nani?
Kristo Yesu.
Ni Yesu Kristo, ti bishopu wo, ti mulabirizi wo.
Maana yeye ndiye alifanya huyu kuwa hivi.
Kubanga ye yabafuula okuba kino,
Ndiye mwenye alifanya huyu kuwa hivi.
ye yafuula oyo okuba ekyo,
Ndiye alifanya huyu na huyu na huyu kuwa hivi.
n'oyo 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 okuba batyo.
Na kama Kristo ndio yuko juu yetu,
Obanga Kristo n'ali ghaigulu waife,
hawezi akafanya mmoja wetu kuwa mpelelezi wa wengine.
atayinza kubaaku owundi nga wankwe mu baine, akola nkwe mu baine.
Inamaanisha askofu wa siku hizi wanatuma wapelelezi kwa kanisa. Niambie anahubiri nini? Leo mmefanya nini? Huo ndio mchezo unaendelea katika makanisa ya sasa.
Nti abalabirizi ennaku dhino bajja nga banoonenkereza munaye oyo abuulira atya, alikola atya mu kanisa bye baliku ennaku dhino.
Hiyo ni hekima au ni upumbavu?
Bale ago magezi oba buba busirusiru mwine w'obusiru?
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama Yesu yeebazibwe.
Vile tuko hivi,
Nga bwe tuli tuti,
kama huyu ana kipawa au karama ya uponyaji
nga nze ndina ekirabo eky'okuwonya,
na huyu ana karama ya neno, na kama kiungo kimoja hakipo,
nani ekirala kizirawo, muna ekiketezo ekirala ekibulawo,
basi hiyo sehemu pia kanisani haipo.
kati ekyo ekifo kizirawo.
Tumeelewana watumishi wa Mungu?
Twikiriza abaweereza ba Katonda.
Ndio maana sisi tulivyo hivi
Kyova bwe tuli tuti
tunahitajiana.
nti twikiriza oba tutegeeragana.
Siwezi nikamkwaza huyu kwa sababu nitamhitaji kesho.
Tyenda kuniiza ono kubanga ido nja mwetaaga.
Siwezi nikamkwaza mwenye kipawa cha uponyaji kwa sababu kuna sehemu tutaenda wagonjwa wako na tushinde vile tunawaombea.
Muna tyenda kuniiza ono alina ekirabo eky'okuwonya, ge tunaaja ng'eriyo abalwaire anaawonya naani.
Siwezi nikamkwaza huyu au kumchukia kwa sababu yeye ni mwalimu, japo kinaonekana kuwa kiungo kidogo, lakini kina umuhimu kwa huu mwili.
Tyenda kumuniiza era tyenda musunguwaza kubanga alina ekirabo ate kya muwendo inho okusukuluma ate ku byaife bino byona.
Tumeelewana watumishi wa Mungu?
Twikiriza abaweereza.
Tumeelewana watumishi wa Mungu?
Twikiriza abaweereza.
Tunahitajiana.
Twetaagagana.
Lakini kanisa la sasa liko na 1 out of 5.
Aye ekkanisa ya saawa eno erina mulala ku bataano.
Sasa kama iko na 1 kwa 5,
Oba erina mulala ku bataano,
mtoto wako mchungaji akikuletea karatasi amepata 1 kwa 5,
nti omwana w'omusumba akuleetera akaratasi
mmoja amepata shilingi 1 kwa 5,
nti ng'afunye ndala ku itaano,
anakuletea kwa furaha.
ng'akuleetera mu isanyu.
Nini kama mzazi wewe unaweza ukafanya?
Iwe ng'omuzaire olina ky'osobola okukola?
Unahuzunika.
Oba n'obulumi muno myezi itaanu aleese endala.
Ikiwezekana unamweka chini.
Bwe kisoboka omukoba oti gwaku ku itaka nkuweeyoku embooko.
So mmeelewa kanisa lenye liko na 1 kati ya 5 chenye Mungu atawafanyia.
Aha, kati otegeire ekkanisa Aja okukola kusegulamu kabooko.
Nao watapokea vipawa vya Roho Mtakatifu.
Abo bona bafune ebirabo eby'Omwoyo Omutukuvu.
Wakipata vipawa vya Roho Mtakatifu,
Bwe bafuna ebirabo eby'Omwoyo Omutukuvu,
kazi zingine watakusaidia.
omulimu egindi balina kuyamba.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama Yesu yeebazibwe.
Kazi zingine watakusaidia.
Emirimu egindi balina kuyamba.
Unajua kuhubiri, haujui kuponya, omba Mungu akutumie mtu mwenye vipawa vya uponyaji.
Oidhi okubuulira, otoidhi kuwonya, saba Katonda akuleetera omuntu ow'ekirabo eky'okuwonya.
Shida sisi huwa hatuombi.
Nti
Saa hii kanisa watu wengi wanaomba magari, mashamba. Hivi
kati saawa eno abantu beesabira motoka, nnimiro.
kabla hujaomba hivi vitu vyote,
Ng'okaali kusaba ebyo ebintu byona byona,
omba kwanza Mungu akukamilishie mwili wake.
saba Katonda atuukirize omubiri gwe.
Ukipata hawa watu watano,
Bw'ofuna abantu ababataano,
mshikane wote, mfanyie pamoja,
mugemere ghalala, mukole ghalala,
explosion itafanyika katika nyumba ya Mungu,
nti buli kintu kijja kukolebwa mu nnumba y'omuntu,
kwa nyumba ya Bwana.
nti mu nnumba ya Mukama Katonda.
Tumeelewana?
Tutegeeragaine
Umejua sasa ni kwa nini watu hawaponi kwa kanisa siku hizi?
nti lwaki abantu tibawona mu kanisa saawa eno,
1 out of 5.
nti mulala ku bataano,
Akiwa mlala kuwa tano,
akiwa 1 over 5,
huyu atafanya kazi zote hizi. Ikifika jioni si mnaenda kuzika, lakini atakuwa ni mzigo.
nti okukola omulimu okujja okutuuka eigulo nga oyo kujja kuteere munda mu igombe.
Ndio maana wachungaji tunatoa mapepo kila Jumapili, kwa sababu hata mapepo yenyewe yanaanza, wewe ni nani? Na inasema ati unasema nini? Kipepo inataka isikie vizuri, haijasikia vizuri.
Kyova obona buli lwa Sande tugoba ki emizimu meja amala gyabuuza wabuuza munaiwe omuzimu niiwaani omusumba oli buuza.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu Kristo yeebazibwe.
Haya mambo yote kuna yule ambaye Mungu amempea uwezo na mamlaka
Ebyo ebigambo byona byona Katonda kye yakuwa obuyinza n'obusobozi
na nguvu, hata wewe mwenyewe hutaamini.
niiwe mwene toyinza na kwikiriza.
Sema kumbe nimekuwa na huyu mtu kwa muda huu wote.
Muna tubaire mu biseera ebigere n'oyo
Nani anaenda kuomba Mungu ampee huu mwili wake ukamilike kwa kanisa?
nani ajja okusaba Katonda omubiri gwe gutuukirire?
Na ukikamilisha mwili wa Kristo,
Era bw'otuukiriza omubiri gwa Kristo,
yale yote ambayo mmekuwa mkikosa kanisani kama uponyaji, pepo kuondolewa, mtaanza kushuhudia vikitendeka sasa.
bino bye mubaire musubwa mu kanisa ng'okuwona, mujja kubona nga mujulira nga bitandise okoleka mu kanisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu Kristo yeebazibwe.
Sio kwamba it is too late, sio kwamba Mungu ametuacha.
Atakoba oti tulwirewo Katonda yatuleka,
Ni sisi tuliacha Mungu, tukafuata elimu ya dunia, tukaanza kufuata vitu vya dunia hii.
nife twaleka Katonda, twegemera ebyensi, twatandika okugobera ebintu by'ensi.
Mungu alituambia kwa vile mwili au kiungo hakiwezi
Katonda yatukoba nti olw'okuba omubiri oba ebitundu tibisobola nga tibigemagaine mu nsibuko,
pasipo kushikana na the source, tunafaa tushikane na Yesu Kristo.
kyetaaga tugemagane ni Kristo.
Tukijishika kwa Yesu Kristo, na nashika mwingine hapo, na mwingine anashika huyo, na mwingine anashika huyo.
Bwe twegema Kristo, n'ono yagema mundi, owundi yena yagema, n'owundi yagema,
Sasa wacha pepo likuje hapa tuone.
nti leka omuzimu ale gwidhe tubone.
Mwili wa Kristo umekamilika.
Hapo mwili wa Kristo umekamilika.
Awo omubiri gwa Kristo guba gutuukiriire.
Na mwili wa Yesu ukikamilika,
Ate omubiri gwa Kristo gutuukirira,
hapo ni Yesu mwenyewe yuko kwa hilo kanisa.
awo Yesu Kristo mwene aba ali awo mu kanisa. Oh, tutegeeragaine.
Tunaelewana? Sasa Yesu anaanza kufanya yale mambo alikuwa anafanya kitambo.
Kati awo Yesu aba atandika okukola omulimu gwe yakola okuva eira.
Tunaelewana?
Twikirizaine awo.
Ukikatakata mwili unaweza fanya kitu chochote. Kata mkono huku mwili, hauwezi fanya kitu chochote.
Eza toyinza kwagaana ng'okusaza esaza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka kile kitu kilichofanyika wakati Ezekieli aliteremka katika bonde la mifupa mikavu.
Idhukira kire Ezekiel bwe yajja mu kiwonvu eky'amagumba amakalu.
Kuna kitu mifupa ilikuwa inafanya?
Iwe ghali amagumba amakalu kye gaali gakola?
Hakuna.
Ezira.
Lakini unabii ulipokamilika,
Nti aye ekyo bwe kituukirira,
mfupa ukashika mfupa mwingine,
amagumba gajja kwegemagana amagumba.
mfupa wa mguu ukarudi kwa mfupa wa mguu,
Nti Mugemagaine.
Na turuhusu Roho Mtakatifu anene na kutenda kazi kupitia ndugu zetu.
Twikirize Omwoyo Mutukuvu ayogere era akola omulimu mu baganda baife.
I'm telling you, hakuna kustruggle ambako kutafanyika katika kanisa.
Ndibategeeza ezira kulwanagana oba kulwanagana kwidha kubaawo. Mukama Yesu yeebazibwe. Twikiriza ino abaweereza ba Katonda.
Tutajifunza mengi katika sura ya 7.
Twegeresebwa bingi mu nsuula ey'omusanvu
Lakini pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi lolote.
nti awatali Mwoyo Mutukuvu tituzira kye tusobola kyona kyona.
Pasipo Roho Mtakatifu kututia nguvu na vipawa,
Nga ti Mwoyo Mutukuvu okututaamu amaanyi n'ebirabo, titusobola kutuukiriza kyona kyona.
hatuwezi tukakamilisha lolote. Tumeelewana watumishi wa Mungu?
Twikiriza ino abaweereza ba Katonda.
Nani atapenda kila mtu ambaye yuko katika hekalu la Mungu,
Nani ayinza okwenda buli muntu ali mu kanisa, oba mulema, oba mwavu, oba aza kyona kyona,
awe kiwete, awe maskini, awe hana chochote, pende, maana ana umuhimu wake, ana umuhimu hapo mahali mlipo.
kubanga wa mugaso awo gaali.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Twikiriza ino abaweereza ba Katonda
Tunaona hata katika maisha ya kawaida kule duniani,
nti obulamu obwa buliido buno mu nsi
kila mtu ana umuhimu wake.
buli muntu alina omubiri gwe.
Hawa walevi wenye wao wanazunguka tu,
Obona abatamiivu abatambula bati
ikifika kipindi cha kutafuta mtu wa kuchimba kaburi,
nga banoonya omuntu akaseera ak'okusima amagombe,
wewe unasema
ife tukola.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu Kristo yeebazibwe.
Na wao pia unaona kuna umuhimu.
Muno obona bona baliwo omugaso.
Umeelewa hiyo?
Otegeere
Kwa hiyo kwenye nyumba ya Mungu usichukie mtu yeyote.
kati mu nyumba ya Katonda muna otawalantana mwino mwena omwoyo omubiri.
Treat them equally.
Leka tube kirala twageyage.
Tunaelewana?
Twikirizaine
Mwenye kutoa na mwenye hatoi,
nti atoola n'atatoola,
Mungu haangalii kutoa wala kutotoa.
Katonda talinga kutoola oba abatoola,
Anaangalia ambacho unakitoa kilicho cha muhimu na kinachofurahisha huu mwili.
alingira kino eky'omuwendo ekiri mu iwe, ekyo ky'otoola n'oghaayo ekiri mu iwe muno.
Lakini kwa sababu dunia ilivyotufundisha,
Aye n'ensi bwe yatusomesa twagoberera ensi,
tukafuata dunia. Sasa hivi tunaenda vile dunia inaenda.
kati twena twaja ng'ensi bw'eja.
Sasa hivi tunazungumza kuhusu protocol.
Muna twogera mu nkola.
Nikianzisha ministry mimi naitwa askofu.
Nze natandika obuweereza beetebwa mulabirizi,
Mwenye ananifuata ni assistant bishop.
angobera na assistant bishop, twabayo ni ba senior pastor.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na mpaka senior pastor. Onakuta Yuko mpaka
Senior pastor yena ali amusingira ino. Oyagaana abanabbi abakulu abato bati.
ukweli ni kwamba ikifika kwa Mungu
Amazima gali nti bw'otuuka eri Katonda
hakuna protocol.
ezira ndawukana.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Biblia inasema unto the name of Jesus
Nti mu liina erya Yesu
every knee, I mean every knee shall bow.
nti buli viivi liidha kuvuunama.
Kwa jina la Yesu Kristo kila goti litapigwa.
Mu liina erya Yesu Kristo nti buli viivi liidha kufukamira.
Sio washirika watapiga magoti huku askofu akiwakagua, no.
Tibaikiriza bakuba amafukamira nga abalabirizi beemereire.
Kila goti litapigwa.
Buli viivi liidha kufukamira.
Bwana Yesu asifiwe. Na kila ulimi utakiri ya kwamba kumbe huyu ni msimamizi wa ministry.
Yesu Kristo yeebazibwe. Buli lulimi lwidha kwatula nti ekumba oyo n'ayemereire olw'obuweereza.
Dunia inafundisha tofauti na vile Kristo alivyotufundisha.
Ensi eyegereza endhawulo nga Yesu Kristo bwe yatusomesa.
Kristo alitufundisha.
Yesu Kristo yatusomesa.
Biblia inatuambia jiwe kuu la pembeni lililokataliwa na waashi. Tunaelewana? Kristo Yesu mwanzilishi wa huduma.
Nti Yesu Kristo n'omutandiisi ow'obuweereza.
Na Petero akaongezea akasema,
Peetero yayongeraku yakoba,
nyinyi nanyi, yani sisi, ni mawe yaliyo hai, tunajengwa juu ya hilo jiwe la pembeni.
nti imwe n'eibaale ery'okungulu Yazimbibwa okwo,
Mtume anajengwa hapo,
omutume yena yazimbibwa okwo, omusumba yazimbibwa okwo,
mchungaji anajengwa hapo, na mtume ana roof.
nti ate omutume alina amaani,
Mwalimu anafanya finishing.
nti akola okumaliriza.
Hiyo nyumba yote imekamilishwa
Eyo ennyumba yona yona yatuukirira, yayetebwa omubiri gwa Kristo.
na ikaitwa mwili wa Kristo.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu Kristo yeebazibwe.
Kwa hivyo ninachomaanisha ni hiki, kanisa ni mwili wa Kristo.
Kale kikyategeeza kanisa n'omubiri gwa Kristo.
Zamani ilikuwanga hii,
Nti eira ekkanisa yategeerwanga nga kizimbe, aye buti
saa hii ni mwili wa Kristo.
n'omubiri gwa Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu Kristo yeebazibwe.
Zamani ilikuwa ndio ukutane na Mungu lazima uende kwa sehemu ya kukutania ambayo ilikuwa hekalu.
Eira nga bw'oba ojja okusinkana Katonda, ng'ojja mu kifo we bakoba nti eyo ni yeekaalu oba weema.
Saa hii tunakutana na Bwana ndani ya Yesu Kristo.
Aye buti tusinkana ni Mukama munda mwa Kristo.
Ukiwa na Yesu uko na Bwana.
Bw'oba ni Kristo oli ni Mukama.
Ukiwa na Kristo unafanyika hekalu takatifu la Mungu.
Nti bw'oba ni Kristo oba oli yeekaalu entukuvu eya Mukama.
Ukiwa na Kristo unakuwa kanisa ambaye anakuja kunyakua.
Nti bw'oba ni Kristo oba oli n'ekkanisa era ejja okutwalibwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu Kristo yeebazibwe.
Sasa
Kati
Adamu wa kwanza aliambiwa tu vile tumeambiwa leo hivi
Adamu owa eyasooka yakoberwa nga bwe tukobeirwa tuti
ya kwamba tusifuate namna ya ulimwengu,
anti muna tutakopera byansi,
maana mwenye anaongoza walimwengu wote ni Shetani.
kubanga akulembera ensi ni Setaani,
Namaanisha watu wa ulimwengu, watu wanaofuata tamaa za ulimwengu,
era ategeeza abantu ab'ensi abo abagoberera eby'omu nsi ni Setaani.
wote wanaongozwa na Shetani. Biblia inasema urafiki na ulimwengu ni uadui na Mungu.
Nti obubi bw'ensi n'endawukana ni Katonda.
No. Urafiki na dunia
Omukwano n'ensi
ni uadui na Mungu.
n'oba obulabe ni Katonda. Omukwano gw'ensi n'obulabe ni Katonda.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu Kristo yeebazibwe.
Ukipenda mambo ya dunia hii
Bw'okola ebintu eby'ensi eno, oba okoze obulabe ni Katonda.
unafanya uadui na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu Kristo yeebazibwe.
Adamu akaambiwa, ukila hilo tunda hakika utakufa
Adamu yakobebwa nti waire okulya ekibala ekyo, amazima oidha kufa
wala hautaishi.
era toidha kubaawo.
Nyoka akakuja akamwambia, nyoka akaja akaambia
Omusota gwaidha gwamukoba, gwakoba Eva,
Eve, Mungu aliwaambia hivyo, lakini ukweli ni kwamba
Katonda yabakoba atyo, aye amazima gali nti
hamtakufa.
timwidha kufa.
Unaona shetani vile huwa
Oboine Sitaani by'akola,
anafanya kitu chake kionekane kama cha Mungu, lakini sio cha Mungu.
iwe atoola ekintu kye kiboneka oti kya Katonda, aye nga ti kya Katonda.
Sisemi kwamba ministry za dunia hii, sisemi kwamba ni za shetani, lakini zinaweza kuwa za shetani.
Muna tirikoba nti obuweereza bw'omu nsi muno bwa Setaani, aye muna buyinza okuba bwa Setaani.
Kwa sababu kama mimi ni mchungaji na tuko kuna kanisa karibu,
Kale gamba nga nze bwe mba musumba, aye nga tulina ekanisa ghalala genda awo.
inafaa kabla ya ibada tuitane nalo tuanze kuongea, mchungaji, hapo naona watu wanaingia ingia, wewe enda uwafundishe nasi wacha sisi tuhamishe kanisa letu tuende huko, kwa sababu wako karibu.
Bafiire. Bana leka tukobe ekanisa twentwena tujeyo muna niwakuli obuzibu be, wabula isanu ate esaala Katonda aizeemu.
Unasema hii magoti ni ng'oa tu madhabahu fulani tulikuwa hapa.
Ye muna amaviivi gano ge nasabika n'okusiiba muna ganambye ekiri ghale muje mukibone.
Kama hizi ndio ministry
Oba obona obuweereza
na zinafanya hivyo,
nga bukola butyo,
basi hazitokani na Mungu.
awo buba tibuva wa Katonda.
Nani anaamini hizi hazitokani na Mungu?
Nani aikiriza ekyo?
Nani anaamini?
Nani aikiriza?
Kwa sababu zinatufundisha chuki.
Kubanga kitwegesa kuba na ntalo oba kukyagana.
Kristo alitufunza kupenda.
Yesu Kristo yatwegesa kwendagana.
Anapoondoka alisema pendaneni.
Akoba nti mwendagane,
Alisema amri kuu na waachieni, pendaneni ninyi kwa ninyi.
nti ekyo kye mbalekera, mwendagane imwe beene na
So tunaamini hii ni ya Mungu.
Twikiriza tuti bino bya Katonda.
Wale hawajaokoka sisi ndio tumeokoka.
N'omulala.
Hapa duniani unasema wewe si mchungaji wangu.
Iwe gano tukoba iwe toli musumba wange.
Mwanamke Msamaria alisema sisi na Wayahudi,
Nti omukyala Omusamaliya yakoba ati ffe n'Abayudaaya titwagemagananga.
maana Wayahudi walikuwa wanaabudu Yerusalemu na Wasamaria walikuwa wanaenda milimani.
Kati bano Abayudaaya baali basinza mu Yerusalemu, ate ke bale bajaga ku lusozi.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu Kristo yeebazibwe.
Kwa hivyo kukawa na utofauti.
Kale galiwo okubaawo okw'endawulo.
Lakini Kristo alisema
Aye Yesu Kristo yakoba,
mkinipokea mimi
nze bwe mundikiriza, bwe munfuna nze,
mnafanyika wana.
nti muba mufunye Mukama.
Sikiliza watumishi wa Mungu.
Ndi bakobera abaweereza.
Sisi kwenye For Christ hatutaki kuangalia dini yako ni ipi.
Aye ffe titwenda kulingirira idiini yo niki.
Chenye tunaangalia, Kristo yupo ndani mwako, anakuongoza kupitia Roho Mtakatifu.
Ffe kye tulingirira, Kristo ali mundamu, akukulembera bulungi, kwida tuje.
Kuja tuende Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu Kristo yeebazibwe.
Hatutaki kujua, maana sisi hatuna kiongozi.
Totenda okumanya nga tuzira mukulembeze, aye nga Kristo n'omukulembeze waife, era ng'atukulembera, ng'atutwala agalungi.
Kristo ndiyo kiongozi wetu. Akiwa anatuongoza basi anatupeleka pazuri. Adamu alivyoambiwa hivyo ya kwamba ukila utakufa,
Nti waire nga tukalikobebwa tutyo nti tujja kufa,
Eva akaja akamwambia,
nti akoba ati wayamukoba ati toidha kufa,
nyoka ameniambia hatutakufa.
nti omusota n'ogwamukoba nti mwidha kufa.
Nani alifaa kuambia Eva hawatakufa ndiye aamini?
Nani eyali asaanye okukoba Eva ati mwidha kufa yakkiriza?
Adamu. Ni Mungu aambie Adamu, Adamu aambie Eva.
Katonda neyali akobera Adamu, Adamu akobere mukazi we Eva.
Kwa hivyo Eva alistahili kusikiliza ya mume wake, sio ya nani? Ya nyoka.
Kale Eva yali alina okuwulira eddoboozi lya musaadha we, tikuwulirira lya musota.
Na ndio maana Mungu hajaruhusu hawa wawe askofu wa kanisa.
Ky'ova obona Mukama Katonda teyaikiriza abo babe balabirizi mu kanisa abakyala bakomo,
Kwa sababu saa zingine
kubanga essaawa eyindi
hawajui ni ukweli ni upi.
nti amazima gali lwiki batwalibwa sipiidi y'omutwala yajja.
Nyoka amesema hatutakufa.
Omusota gukobye titwidha kufa, ate Katonda akobye twidha afa.
Mungu amesema tutakufa. Mungu hayupo.
Katonda aliwo, ate omusota guugwo.
Nyoka ndio huyu. Wacha tufuate ya huyu.
Leka tugobere eby'omusota.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu Kristo yeebazibwe.
Shida ilikuwa kwa Adamu au kwa Eva?
Ekizibu kyali ku Adamu oba kyali ku Eva? Abakyala nababa mukobe.
Alikuwa Eva.
Wacha tuone mama wala aseme.
Wawili.
Nani mwene eyasooka?
Lakini
Walikuwa wawili, aye mwene eyasooka ye baatendera nani?
mwenye makosa hapa ni Mkalwa.
Eyalina ensobi eno ku babiri, ku Adamu ni Eva, nani eyasooka okulya ekibala?
Ni Mkalwa kwa sababu ni Adam, kwa sababu nani alipewa mamlaka juu ya wanyama wote duniani?
Lwa nsonga nani eyaweebwa obuyinza ku nsolo dhoonadhoona mu nsi eno?
Eva akiniambia nyoka ameniambia, naenda natafuta nani? Namwambia
Eva aja kugoberera musota.
wakati huo walikuwa naamrisha nyoka kuja hapa. Na unaiua. Wewe usitaki kusikia.
Twali twaikirizibwa omusota gwidha ogwite, aye ole neyasembeza wano omusota kati gwafiirawo.
Hiyo ndio kazi tunafaa kufanyia shetani.
Obona ekyo kisegeza tugwana kukolera Sitaani.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu Kristo yeebazibwe.
Ukisikia amekubongonezea kitu namwambia kuja hapa, nimepewa uwezo na mamlaka, kanyaga kwa jina la Yesu Kristo.
Okukoba oti nawe obuyinza n'amaanyi okukutyankirira.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu Kristo yeebazibwe.
Adam akasahau nafasi yake, naye pia akahusika
Adamu yeerabira obuvunaanyizibwa bwe, yeena yadobanira awo
kudisobey Mungu.
okugondera Katonda, yagondera mukazi.
Kati ya maneno ya Eva na maneno ya Mungu, Adamu alifaa kufuata ya nani?
Iwe ku bigambo.
Abakazi kyova batusuula mu lwina.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Ndio maana wakati Mungu alikuja kwa Adamu akamuuliza shida ni nini?
Ndyova obona nti Katonda yaja Adamu yamukoba ekizibu kyo kiri ki?
Badala ya Adamu apige goti aombe msamaha,
Mu kifo kya Adamu akuba amakofi asaba okusonyiyibwa, yakoba ati ono ddeemu eno ye wampa eno.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe. Nalulungi oyo.
Na unaona Mungu akapeana punishment uniform.
Lingira Katonda yatandika okumukangaibwa.
Hakuna mwenye alikosa punishment hapo.
Awo wazira ataavunaanibwa oba ataakangavulwa.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Bana tukkiriza abaweereza ba Katonda
Kama kanisa halifuati maagizo ya Mungu,
nti kanisa bwetagoberera biragiro bya Katonda,
mchungaji pamoja na washirika wote wanapewa punishment uniform.
omusumba n'Abakristaayo boona boona bakangaibulwa ghalala,
Kama ni laana inapata kanisa lote.
nti geba ekikolimo walala abo.
Yeah? Na mchungaji pia. Yeye binadamu.
Waire musumba yeena.
Inafaa tufuate kile ambacho Bwana alisema nasi.
Ekyo kyonakyona Mukama kyayogera niife kiba n'ekyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu Kristo yeebazibwe.
Mwenye ana mamlaka,
Oyo alina obuyinza
aliyepewa mamlaka,
nti alagira,
hafai kusikia sauti yoyote inayodanganya.
tateekeibwa kuwulira iroboozi lyona lyona kabiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu Kristo yeebazibwe.
Kwa hivyo hatufai kwenda vile system za dunia zinaenda.
Kale titwenda kujja nga ensi eno bw'ejja,
Twende vile neno la Mungu linasema.
aye twenda kugira ku kigambo kya Katonda kyekikoba.
Wachungaji, mnaelewa?
Abasumba tutegeire.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu Kristo yeebazibwe.
Badala ya kufundisha vile mtu fulani huwa anafundisha kwa television,
Mu kifo eky'okubuulira ng'olabuulira ku leediyo oba ku televisioni,
sisi ni wafuasi wa Kristo, hatufuati wale wenye wako kwa TV.
aye ffe tuli bayigiriza ba Kristo, titusobola kuwulira bino byabagereza ku TV.
Tunafuata Kristo Yesu.
Ife tuteekwa okugobera Kristo Yesu.
Maneno yake yanafaa yakae mioyoni mwetu.
Ebigambo bye biteekwa okutyama mu mutima gyaife.
Adamu alikuwa na maneno ya Mungu,
Adamu yalina ekigambo kya Katonda,
na chenye shetani huwa anatafuta
aye oyo Sitaani ayagala
ni huu ukweli ambao umewekwa ndani mwako.
oyo ali mundawo.
Unajua ukweli?
Oidhi amazima, oidhi amazima bulungi, otegeera ekigambo kya Katonda.
Umejua ukweli? Umelijua neno la Mungu? Basi tangaza vita kati yako na shetani.
Kati nyoba langirira olutalo wakati wo ni Sitaani.
Na ndio maana ukitoka hapa baada ya haya masomo, utaanza kukutana na sauti zinazodanganya.
Kyova bw'ova ghano ng'oviire mu masomo gano, ojja kwagaana bingi ebidimbaliza ebikubuzaabuza.
Ati walisema nini?
Ati bakobye ki? Ati babishopu ti batuufu, bakobye ki abo?
Hao watu siwaamini.
Abo ti bantu ba Katonda, ye baviire Bakenya.
Tangu zamani hata Catholic wanatoa.
Abo mbaire abo. Muna bwe Bakatuliki batola.
Sisi wanasema ati sio hivyo.
Ati ife be
Dunia yote, kwani wao ndio peke yao wanafanya hivyo?
ensi yona yona ewaayo, aye abo n'abatatoola.
Basi kama ni vibaya, kama tunafanya vibaya, basi hakuna mwenye ataenda mbinguni.
Kale obanga balikoba ati tukola bubi, twena twena eziraja mu igulu.
Bwana Yesu asifiwe.
Abasaadha abo baino boona boona.
Tunaenda kukutana na hawa watu,
Twidha kusinkana abo abantu,
wale watumishi ambao tulikutana nao kwenye For Christ.
Abo be twalina nabo mu nkuŋŋaana.
Mwenye aliwahi pata injili kama hiyo na inua mkono. Uliwahi pata ukweli na ukakutana na mtu akakwambia hiyo basi, hiyo hao waongo usiwaamini.
Nga waba mu lukuŋŋaana toyagaanangaku na muntu akoba bigambo ebyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Sasa huu ukweli unapoupokea,
Nti buno amazima g'ofuna gano,
na kwa sababu huu ukweli unatoka katika maandiko,
kubanga amazima gano gava mu byawandiikibwa,
tutasikiliza wao.
bona tulina kuwuliriza abo oba tuwuliriza ekigambo kya Katonda?
Tukisikiliza wao, tunapoteza urithi.
Nga tuwuliriza abo, tubuza enjiri oba obulamu bwaife. Ya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kristo alienda mbinguni kufanya nini?
Yesu Kristo yajja mu igulu kukola ki?
Kutuandalia makao.
Kututekeratekera aw'okuba.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu Kristo yeebazibwe.
Na kama Dini sasa zinazopingana na dini iliyo safi tena takatifu ambayo ni dini ya Mungu, Kristo Yesu.
Nti ediini eryatakana eryawakana n'ery'ediini eituufu erigemagana ni Yesu Kristo.
Tumeelewana watumishi wa Mungu?
Twikiriza abaweereza ba Katonda.
Kila dini inayoanguka
Kindi buli diini esituka,
kwa namna moja ama nyingine inapinga neno la Mungu.
bona buli diini esituka liwakanya ekigambo kya Katonda. Komanha nti eyo ti diini ntuufu.
Kama Kristo ametuambia hakuna yeyote atakayefika kwa Baba pasipo kwa njia yangu.
Ng'aba Kristo akoba ati ezira aidha kutuuka eri Baaba okutoolaku ng'abise mu nze.
Pasipo kupitia kwa Kristo hautafika mbinguni.
Nga tobise mu Kristo toidha kutuuka mu igulu.
Kwa hiyo wanaomba kwa Maria, Maria tuombee. Na Kristo ndiye amekaa kwa Baba.
Bwe banaabasabira mu Maria, mu Maria omutuukirivu otusabire.
Kati ya Maria na Yesu nani amekaa kwa Bwana?
Ghagati gha Maria ni Kristo nani atyama eri Mukama?
Na Biblia inasema ameketi mkono wa kuume wa Baba, anafanya nini?
Bayibuli ekoba nti Yesu atyaime mu mukono omusaadha ogwa Baaba akola ki?
Anatuombea. Kwa hivyo anayestahili kutuombea sisi ni Maria au Yesu Kristo?
Kati akaanira okutusabira ni Maria omutuukirivu oba ni Yesu? Yesu. Mutuukirivu oyo ye yakoba.
Mvua kwa kuanza hivyo inaonyesha kwamba
Nti amaadhi ago agetagisa okugwa.
tutaanza kesho kuzungumza kuhusu
Twidha kutandikayo okwogera okugema ku ki?
sura ya 3 inayosema Adamu,
Nti ekigema ku Adamu,
Adamu wa kwanza na Adamu wa mwisho.
Adamu owasooka n'Adamu ow'enkomerero.
Adamu wa kwanza kwa kukataa kusikia maneno ya Mungu
Adamu asooka yaloba okuwulira ekigambo kya Katonda
kwa garden ya Eden
nti mu lusuku Edeni yagobebwamu.
akafukuzwa, akafanya sisi pia tukakosa urithi mbinguni.
Twena twalemererwa okusika obwakabaka obw'eigulu.
Adamu wa Yesu wa mwisho ambaye ni Yesu Kristo,
Adamu ow'enkomerero ali nga ni Yesu Kristo, oyo ow'enkomerero
Adamu wa mwisho pale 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 Gethsemane
asembayo yakoba, Bayibuli ekoba,
akasema, hiki kikombe Bwana, hiki kikombe ni kizito,
yakoba nti kino ekikopo kizito,
ingekuwa ni kwa mapenzi yangu ningeomba kifanye nini,
ti lwa kwenda kwange nti kyandibaire nga kinvaaku,
lakini kwa sababu ni mapenzi yako lazima yatimizwe.
aye olw'okuba kwenda kwo paka kituukirire.
Kwa nini?
Lwa nsonga ki?
Kwa sababu aliona
Kubanga yabona ng'atafa,
asipokufa ni huyu Filipo aliyekuwa ameharibika ndiye atakufa.
nze soosi ninze nga nalyonooneka nandifiire.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu Kristo yeebazibwe.
Asipokufa na kushuka kule kuzimu na kumnyang'anya shetani uwezo,
Nguli tiyafa n'okujja ere mu magombe n'okutoola ku Sitaani obuyinza,
basi mimi ndiye nilifaa nikufe na niende kuzimu.
era ninze nandisaaniire nfe ate nje eyo emagombe.
Shetani ndiye alikuwa amejinyakulia mimi, amejishindia,
Setaani nguli neyatwala nze,
kwa sababu nilikuwa ndani ya moyo wake.
aye kubanga nali munda mwoyo gwe
Akasema, hiki kikombe japo kuwa ni kizito,
yakoba ati ekikopo kino kizito,
lakini nitafanya hivi kwa ajili tu ya huyo Filipo,
aye ndakola nti nti aye nze sosi yandibaire,
wacha nikubali kifo cha msalaba,
leka nfe okufa okw'omusalaba, n'okubitira mu musalaba
na kupitia msalaba sisi tumetengenezwa kuwa wana.
ife twafuusibwa okuba abaana.
Na tuko wana.
Tuli baana.
Adamu alikuwa ametuharibia urithi mbinguni,
Oh, Adamu yali atwononeire obusika obw'eigulu,
na kwa sababu akitenda dhambi,
aye kubanga akoze ekibi,
alipotenda dhambi, sisi tulikuwa bado hatujazaliwa.
bwe yakola ekibi, ife twali tukalizaalibwa,
Kwa hivyo bado tulikuwa ndani ya viuno vyake.
kale twali tukaali mu biwundu bye.
Adamu alipotenda dhambi, yeye pamoja na uzao wake
Adamu bwe yakola ekibi, ye n'oluzaalo lwe
ukatangaziwa laana
lwalangiribwa n'ekikolimo,
na ukawa uzao wa dhambi.
kyaba luzaalo lwa kibi.
Kwa hii nafasi yote
Kale mu kifo ekyo kyonakyona
Bwana akawa anatafuta suluhisho
Katonda yaba ali kunoonya ekyokwiramu,
vile atakavyorudisha mwanadamu,
engeri bwe yalinegairamu omuntu,
atakavyorudisha uhusiano wake na mwanadamu,
bw'anairawo enkolagana n'omwana w'omuntu,
mpaka
Yafuna ekyokwiramu.
Kwa Kristo kujitolea kuja duniani,
Okristo okuvaayo okweghaayo ku nsi, afe ku musalaba,
afe msalabani, akatutengenezea sisi urithi.
atutegekeze ife obusika.
Tumeelewana watumishi wa Mungu?
Twikirizaine abaweereza ba Katonda.
Garden ya Eden, dhambi ikaanzia hapo.
Awo ekibi kyatandikira awo
Garden ya Eden,
nti mu lusuku Edeni,
pale Garden of Gethsemane
nti ghale mu Gethsemane,
ndo kulipia hizo dhambi, process inaanza.
nti awo nawo okusasulirwa ekibi awo wekitandikira.
Kumbe dalili iliyoonyesha kitakachofunika dhambi za wanadamu kilionekana pale Garden of Gethsemane, likidondoka.
Kumbe ghale ghale ekibi awo wekyaidhira nga entondo edh'omusaayi nga dhifukika nga dhitoona.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu Kristo yeebazibwe.
Na hicho ndicho alikitoa Yesu Kristo,
Era ekyo nekyo Yesu Kristo kye yeeghaayo,
alichokitoa zaidi na ambayo ni sadaka maalum
bwe kye yeewaayo ino ni sadaaka
ni damu.
n'omusaayi.
Katika nafikiri Marcus ama Leviticus, mambo ya Walawi inasema uzima wa mtu uko katika damu.
Nti obulamu obw'omuntu buli mu musaayi.
Alipotoa damu hivyo,
Bwe yatoola omusaayi ati,
alikuwa anatoa nini? Uzima wake wote.
yali atoola obulamu bwo bwona bwona.
Alitoa uzima wake wote,
Yatoola obulamu bwe Yesu bwona bwona.
ili sasa mimi ambaye nilistahili kufa
Kati nze nandibaire ntuukaana okufa,
nipate kuishi,
nsobole okubaawo,
na sio tu hapa duniani, na kule mbinguni.
ti ghano mu nsi, aye ere mu igulu.
Kwa hivyo nina urithi kupitia Kristo Yesu.
Kale nina obusika okubitira mu Kristo Yesu.
Tutaongea mengi kupita hapo kesho.
Twidha kwogera bingi okubita agho olwaidho.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
So Mungu akituwezesha tuonane kesho, watumishi wa Mungu.
Bwe kiba Katonda atwendeiza tubonagane eyo abaweereza. Nti oyo omukozi,
Na huyu ni jambazi.
oyo mukozi wa mu banka, aye ono muki mutemo.
Tunapokuja kukutana
Bali kuja kusinkana
kwa hawa watu wawili, mwenye suti na mwenye amevaa hivi,
kwole owa suuti n'ole avaire ati omukozi ow'omu banka n'ono omwibi.
ukiangalia nani anaweza kuwa na anaweza ibia mwingine,
Naani asobola okwiba mwine?
na niko na faili kabisa.
Naani asobola okwiba mwine?
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Sasa hautajua
Iwe toidha ategeera,
mpaka huyu mwizi atakapokamata shingo.
iwe ky'onategeeraku omwibi ono kugema ono nkoto.
Akikamata shingo, huyu atapiga kelele akisema
Mwizi! Ono alina agemebwa ati bano omwibi, omwibi, aye ono alina suuti tamanyikwa nga mwibi.
kazi imeanza.
Awo omulimu gutandiise.
Lakini tukipitana hivi, huyu anaweza piga kelele mwizi.
Aye bwe babitaganaku batyo ng'ali kuba kerere.
Anaweza piga kelele mwizi kweli?
Bwena ayinza okuba kerere nga tibamugemyeku.
Si anaona tu huyu pia ni mfanyikazi tu fulani.
Yeena alina kola ati mukozi wa mulimu gundi oyo.
So chenye nasema, ukitaka kujua wewe ni nani, usiwahi jitambulisha mahali popote.
Kati ky'okoba bw'oyenda okutegeera iwe niiwe ani, mwena iwe oteyandhula mwene wonawona oti ndi musumba, ndi mutume be.
Ikifika
Ng'ekituuka ekiseera,
wakati,
ng'ekituuka ekiseera,
Yohana alipokuwa anahubiri Injili,
Yokaana bwe yali alibuulira enjiri,
sikiliza vizuri,
wulira bulungi,
wakamuuliza u nani wewe?
baamubuuza ati niiwe ani?
Bado jibu lenye aliwapea lilikuwa na pini.
Ye okwiramu tiyaloba nti nabbi.
Mimi ni sauti tu ya yule aliaye nyikani.
Nze ndi iroboozi eryeyongerera eyo waigulu.
Bado hao watu wakawa na swali, sauti inayolia nyikani tena.
Ati kabiri eiroboozi eryogera waigulu naani oyo?
Alipotuma wanafunzi wake kwa Yesu,
Bwe yasika batambula
hili lilikuwa na
muno oli ekibuuzo oli kibona tiwe yenka ebintu byekoleka.
so, wanafunzi wanaona
Abayigirizwa
wako na dharau sana.
Lakini walipofika kwa Yohana, niko sure Biblia inasema Yesu pia aliwahi kuwa na wanafunzi wa Yohana.
Aye bwe yatuuka ye Yokaana, ndi mukakafu Yesu yeena yali tabangaku n'abayigirizwa ba Yokaana.
Kumaanisha Yohana aliwaambia, sasa nendeni, huyo ndiye anastahili.
Kale yakoba ati mujeeyo, oyo n'asaaniire.
Mimi
Takoba ati ninze.
nenda umwambie, kazi ndiyo inasema,
Mulimo n'ogukobebwa gujja mukobere, omulimo n'oguli kumukoba.
kazi ndiyo inasema. Yohana anaposema mimi ni sauti ya yule aliaye nyikani,
Yokaana yakoba nti nze n'eiroboozi eri eyo mu irungu.
ni neno la unabii linatimia.
Ekyo kigambo kya bunabbi ne kyogerwa.
Kwa njia moja ama nyingine, Yohana anawaambia mimi ni nabii tayarisha au kuandaa njia kwa ajili ya yeye kurudi.
Ekyo kiri mu ngeri eyindi Yokaana yakoba nze ndi nabbi, ndibakoba nti mulongoose oluguudo lwa Mukama.
Mwenye anazungumza huyo sio Yohana,
Oyo ali kwogera ti ni Yokaana, oyo Omwoyo Omutukuvu.
ni Roho Mtakatifu. Haya mazungumzo tunayozungumza,
Nti ebigambo byona ebyogerwa,
ukishika microphone, mtumishi wa Mungu,
bw'ogema omuzindaalo guwoza Katonda,
ufundishe, uhubiri au usome au useme maneno kadhaa,
osomese, obuulire oba okole nti oyogere ebigambo bingi,
kwa mtu umuulize, unaona nini kanisa kuwa kama ugonjwa wa hospitali?
Iwe toyinza kubola nti ayenda kumanya ekiriwo ki. Iwe yogera ku ky'owulira mu bulamu bwo, ky'owulira tandika bwakwogera ky'oli kuwuliraku. Oba iwe oidi ghaligho ky'oidi mu byawandiikibwa, iwe kitooleyo oyogere mu dakiika 2. Karibu, tukwaniriza.
Mukama yeebazibwe.
Bana abalina Omwoyo Omutukuvu, kati omulimu gwaimwe mwikujja kumala era mutegeere. Alusa ekusumbuwa buti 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 eri kusumbuwa mbo wakati huu hapana, lakini wakati mwingine namsumbua sana.
Sasa ahakikishe kwamba ameenda daktari wamethibitisha.
Nti aikirize nti ng'abasawo bakikakasa.
Naamini alsa inatoka sasa hivi.
Nti nkiriza nga kati alusa evaawo buti.
Ukitoka hapa,
Bw'ova wano buti,
wachana, hata kama unawaza kuhusu hospitali,
nti waire oba olowooza ku by'eidwaliro,
enda tu labda kuthibitisha,
nti toikirizania n'ebyo buti.
lakini unapona alsa sasa hivi.
Buti owona alusa.
Unaamini?
Oikiriza
Maumivu ya alsa huwa yanakuwa wapi sana sana?
nti obulumi bw'alusa butera kubanga geene ati kwa matu kwa nini na
Tunataka tuamuru maumivu kutoka kwa kichwa mpaka kwenye unyayo wa mguu,
nti twenda obulumi okuva ku mutwe paka ku bigere,
kwamba hakuna maumivu tena yatakayokuwa kwenye mwili huu.
ng'eza kabiri obulumi obuyinza okubaawo okuva ku mutwe paka ku bigere.
Kristo ndiye atatumia huu mwili, sio magonjwa tena.
Yesu Kristo n'ajja okukozesa omubiri guno so ti bulumi kabiri.
Ndani ya huu mwili tukipima tunapata Kristo.
Nti muno mwoyo tupima twidha kubona mu Kristo.
Ndani ya huu mwili hata madaktari wakipima hawataona magonjwa, wataona Kristo.
Waire basawo baidha pima tibaidha bona alusa omwo oba obulumi, aye baidha bona mu Kristo Yesu.
There is power in the name of Jesus.
Waliwo amaani mu Kristo Yesu,
The power to heal.
nti amaani mu kuwuliriza.
Na kwa sababu Yesu aliponya kila magonjwa,
Nga lwakuba Yesu yawonya buli balwaire, aligana era yetakowona mu linnya lya Yesu Kristo.
alsa katika jina la Yesu Kristo. Wacha wote tuzungumze kitu juu ya eneo letu.
Buli muntu tandika okwogera ku luuyi lwe
Kwa jina la Yesu Kristo,
mu linnya lya Yesu Kristo.
tunaamuru kila maumivu
Tutoolawo buli bulumi bwonabwona obwali bugemye owooluganda ono.
yaliyo katika mwili huu. Wote tusonge karibu na tuweke mikono juu ya mpendwa wetu.
Abantu abali kumpi mumuteekwa emikono, buli muntu amuteekwa emikono ali kumpi.
Tunathibitisha, tunatimiza maandiko
Lwetindiza buli bulumi bwonabwona.
yaliyosema kwamba tutaweka mikono kwa wagonjwa
Wakoba twidata kubalala emikono bawone,
nao watapona.
twena tumutaiko emikono.
Na siku ya leo,
N'olunaku lwa leero
kwa mamlaka na uwezo tulionao,
nti obuyinza n'amaanyi ge tulinabyo,
tunaamuru maumivu yaliyo katika mwili.
tutoolawo obulumi bwonabwona. Isaaya 23:5,
Biblia inasema kwa kupigwa kwake Yesu Kristo
Bayibuli ekoba nti emiigo ye egyakubwa Yesu ife tuwona.
sisi tumepona. Kwa hivyo hilo neno kwa
Kale
Katika jina la Yesu Kristo.
Mu liina erya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Mu liina erya Yesu.
Biblia inasema lolote linalofunga duniani litafungwa mbinguni.
Nkoba nti omwoyo omubi tugema
Bwana, mchana wa leo tunatangaza ulcers ya kwamba hauna nafasi.
Katonda omusana gwa leero nti alusa oyo azira bufani mu liina erya Yesu, mu liina erya Yesu.
Yes, kwa jina la Yesu. Ulcers, ninakwambia, naongea na wewe ulcers, popote ulipo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achilia mwili wake, achilia mwili wake, achilia mtumishi wa Mungu, achilia kwa kichwa, achilia kwa kifua, achilia kwa tumbo, achilia kwa mapaja, achilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Alusa tukulagira kigeme ebyogere oli mu liina lya Yesu, mu liina lya Yesu, mu liina lya Yesu, mu liina lya Yesu. Mulimu olwa ati simulula kimuti kubalekula mundalekula mukubalekula lekula mu liina lya Yesu, mu liina lya Yesu.
Biblia inasema lolote linalofungua duniani linafunguliwa duniani.
Ngabati kyonna ku nsi kinasumululwa, tusumulula, sumulula sumulula, sumulula,
Baba, nafungua afya, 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 nafungua afya.
mulekule, mulekule, mulekule.
Kuanzia leo natangaza afya, natangaza afya kwa mtumishi wako kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Yes, alusa alusa muweereza mu linnya lya Yesu.
Sisi tuseme amen, amen.
Ife amen. Wow.
Mamlaka ulionipa kama mtumishi wako, nayaamuru haya magonjwa yatoke katika jina la Yesu Kristo.
Mu buyinza n'okulagira ng'omuweereza byona byona tubitoolawo biveewo mu linnya lya Yesu Kristo.
Neno la Mungu katika Isaya 53:5
Ekigambo kya Katonda mu Isaaya 53:5 kituukirira kati mu linnya lya Yesu Kristo nti emigo gyakubwa olw'okukubibwa kw'emigo ife tuwona.
linatimia sasa hapa kwa jina la Yesu Kristo, kwamba kwa kupigwa kwako, kwa kupigwa kwako na mwili wako sisi tumepona. Na hilo neno litimie mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo.
Kati ekigambo ekyo leka kituukirire mu linnya lya Yesu Kristo.
Asante Bwana, asante Bwana, asante kwa kumponya.
Weebale Mukama, weebale Mukama, weebale okumuwonya Baba. Amen. Oli otya? Nti otatya, otatya, yogera.
Mwambie tu ina bado inauma.
Mbu ghano tighaluma aye wabula omutima gwe gwawulira nga guli kukuba guti.
Sasa hapa bado panauma.
Hii nini? Hapana, anasema hapa ndiye na dunda dunda, roho ndiye na dunda dunda.
Sasa moyo unadunda dunda. Na hapa pamepona.
Hapo inapona.
Machungu yenye yamekuwa hapa yamepona.
Nti obulumi obaire ghano bwo buwonye. Nti ni roho ndiye na dunda dunda hivi.
Sawa sawa, sisi tuko hapa kwa ajili yako.
Ife tuliwo ku lulwo. Yes.
Kristo yuko hapa.
Kristo aliwo.
Moyo unadunda sasa hivi.
Nti omutima ogugumula ogudunda.
Sasa hivi.
Yes.
Sasa hivi moyo. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana, kwa mamlaka ulionipa kama mtumishi wako, naamuru haya magonjwa yaliyo katika mwili huu yaondoke katika jina la Yesu Kristo, ili kutimiza Isaya 53:5 ya kwamba kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Na naamuru maumivu na magonjwa yaliyo katika mwili huu, magonjwa ya figo na kila aina ya magonjwa, kutoka kwenye kichwa chake mpaka unyayo wa mguu wake, tunaamuru yote yatoke katika jina la Yesu Kristo. Kwa imani moja, Bwana, tunaamini kwamba ndugu yetu amepona kutokana na haya maumivu ya figo katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kusafisha figo na kumweka awe safi. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba. Amen. Inauma? Eh? Imetulia. Sasa anza kuwa na imani kwamba kuanzia leo kuendelea hauna magonjwa wala maumivu ya figo. Kristo amekuponya, anachukua maisha yako. Wewe anza kufuata kila anasema, sababu uponyaji unakuja na wokovu. Ukirudi kwa dhambi, Kristo atakuacha na magonjwa yatarudi. Sawa sawa. Amen. Watumishi wa Mungu ambao tunatumika katika nafasi hii, njoo tusaidiane huku mbele.
Mama huyu
Kama Roho anakuongoza kuomba ili wagonjwa wapone.
anaumwa na pati alusa, matumbo inauma sana hapa miguu, na tena ile sijui inaitwaje kwa Kiswahili, lakini inasema ama tuseme hiyo tajua Ya wanawake wakiwa wanazaa, hii ni mirija hii inaumanga hii.
Na miguu seke.
So sijui inaitwaje.
Sawa sawa.
Sasa ndio namuuma miguu ulcer.
Hakuna kitu kizito kwa Kristo Yesu.
Yes.
Kila kitu anakifanya.
Buli kintu akisobola Yesu.
So ukiwa hapa unatumika na Mungu katika nafasi ya uponyaji.
Kati bw'oba ghano nga owerekeza mu kukozesa Katonda okuwonya, yemerera n'omuntu mulala omusabire,
Tunataka usimame na mtu mmoja, muombee, ahakikishe kwamba akitoka hapa hayo maumivu au magonjwa alionayo yote yanatoka,
okakase nti bw'ava ghano obulumi bwaba buli nabwo buviirewo,
kwa sababu wote tunataka tupate ushuhuda hapa.
kubanga twenda ghano tufune obujulizi do.
Biblia inasema popote Kristo alienda alitenda mema, aliponya wagonjwa.
Bayibuli ekoba nti Yesu Kristo wonawona we yajja yakola bulungi, yawonya abalwaire.
Sisi hapa tumeleta Kristo hapa.
Kati wano tulese Kristo. Muntu funa omuntu mulala mulala omugemeku omusabire.
Hakikisha kwamba ameshapata uponyaji.
Gema agakuluma ago.
Mtumishi wa Mungu,
Ikiriza Katonda akusimulula. Ati wenye wanamtafutayo wanamuona.
wote kwa imani moja tusonge, tuwawekee mikono hawa.
Bana mu kwikiriza kulala bana mwide tubateeka emikono era bawone, n'abali eyo muwanike emikono eno. Bana abaweereza museete kumpi, museete kumpi, tusabire abantu batere bajje.
Ponya katika hali kwa sababu wewe ni Mungu uliye mkono wako mkono wako Baba, ukadhihirike ya kuwa wewe ni Mungu, ukiendelea kushusha uponyaji dhidi ya uhitaji wake, sehemu zake za moyo ambazo zimeendelea kupata shida, yamkini ni ya muda mrefu, aidha ni muda mfupi. Wewe ni Mungu ambaye utaenda kutumia, utaenda kutenda
My dad, my papa. What I just
katika jina la Yesu. Napiga sehemu ya
sometimes paralysis.
nazing'oa kwa jina la Yesu Kristo, ninazitupilia mbali, wala hazina tena kazi tena katika jina la Kristo.
So we say a word of encouragement that we have a God in heaven,
Na hizi nguvu za mapepo zinazoendelea kunyanyasa
a God of all flesh. The Bible says there is nothing impossible to God.
kwa jina la Yesu pona na amini ya kwamba utaenda kuchukua onekana Yesu
He's a healer of sicknesses and diseases, just as it is written in Psalms 103 and 3. The Bible says he heals all sicknesses and diseases and he forgives all sins.
katika jina la katika jina la katika jina la pepo ambazo zinakuwa
He's the one who bears the name above every other name. So we want to call upon the name of Jesus that nullifies every other name that is maybe in
katika hali ya na mkono wako Mungu kugusa mahala penye tatizo. Mungu usiyejificha, ficha lipua pua sasa, ponya, ponya, ponya,
the name of diseases and sickness operating in your body to leave you so that your body operates normally. So let's believe together. Let's believe. The servant of God to serve God.
toka,
Let's believe and pray.
toka.
Almighty Father, God of heaven, in the name of our Lord Jesus, it is written that we shall lay our hands upon the sick and they shall be healed.
Nashukuru Mungu na uko tayari kwa ajili ya na uko tayari kwa ajili ya na uko tayari kwa ajili kwa jina la
Therefore, in the name of Jesus and in the power of the Holy Spirit, I lay my hands upon this servant of God.
kwa maana Baba,
This one as he says he has something quite some time.
katika jina la endelea kupona
And now he's having the challenges of the eyes.
pepo ambazo
He's having some issues in the eyes. He does not see properly.
Mungu katika hali Mungu leo katika
And you created him completely for him to see properly. Eyes for him to see. Right now I command the sickness in the eyes to vanish. I command the pain in the eyes to vanish. I command the mist in the eyes to leave in Jesus' name. In Jesus' name. I command the pain in the throat, the persistent cough, come out of this servant in Jesus' name. I also command the pressure. I said, the Lord God, you are the name that's above every other name, the name Jesus.
Father, you have confirmed your word. For it is written, by your stripes we are healed. By your stripes the servant of God is healed. In the name of Jesus, I pray as we live together with him. Amen. Amen.
Let the Lord that created this body heal every that has been attached to life. In the name of Jesus Christ, sickness, restoration of your health.
Asante kwa ajili ya ukombozi na uzima ndani ya mtumishi wako. Tunakamata kila ufalme na mamlaka ndani yake.
In the name of Jesus Christ, power of God, work it in the name of Jesus.
Tunakamata roho ya ugomvi, mateso na ugomvi katika jina la Yesu Kristo. Kupigwa kwako tumepona na mtumishi wako jioni ya leo.
We ask God to restore your health.
Tunatangaza furaha na ukombozi ndani ya mwili wake, ukombozi ndani ya maisha yake, ukombozi ndani ya mwili yake, ukombozi ndani ya mwili yake, ukombozi ndani ya shingo, ndani ya mikono na miguu, roho ya mitego, roho ya kutupwa, toka kwa jina la Yesu.
We command every in the name of Jesus Christ. In Isaiah chapter 53 verse 5, the Bible says that by his stripes we are healed.
Na umekwisha kutuponya. Asante kwa ajili ya ukombozi kwa jina lako.
In the name of Jesus Christ, we declare that this
Kama unahitaji sogea.
Niwezeshe Bwana,